Ibraah, hongera sana, new style, hairstyle. Bwana we, hongera vipi tena? Rangi nini?
Thank you so much. Thank you so much.
Unaendeleaje lakini?
I'm so happy. I'm good.
Okay, juzi kati umeachia collab yako na msanii wa Marekani. Haukuifanyia promotion ile kwa sisi tunavyofahamu watu wakifanya collab zao wanavyozifanyia promotion, au worth ile au ni nini?
Yeah. Yes. It's a big song, but wako wameweka strategy zao za promotion and hata sasa hivi ukienda Spotify kwenye mitandao ambayo inafanya vizuri na America inafanya vizuri zaidi. Yes. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu promotion ni kitu ambacho kinapangwa.
Okay.
So wako wamepanga promotion, lakini soon nitafanya na wanakuja tunashoot video, so itakuwa ni kubwa zaidi.
By the way, kuna mmoja kati ya watu walioandika ile ngoma ni mwanamke, anamdate mwigizaji mkubwa sana wa Marekani, jina lake limenitoka.
Yeah. Yes.
Yupo kwenye movie ya Jay-Z ile.
Yes.
Niliona yule mwigizaji ameshare ile ameshare ile post na tag yako iko kabisa pale.
Yeah. Yeah.
Nikasema this is big.
Yes.
Hakuna matunda yoyote ambayo tayari umeyapata kupitia ile collab?
Matunda yapo kwa sababu sio moja, zimekuja nyingi, right?
Collab za Marekani.
Yeah, zimekuja nyingi na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hapa katikati tu vitu vingi vimetokea, lakini bila kutokea hivyo nisingekuwa niko hapa sasa hivi, ningekuwa unakuja hapa unauliza maswali mengine kabisa, hii nyimbo yako kajiposti mtu fulani ile, right?
Okay.
So tunafanya vizuri na tunamuomba Mwenyezi Mungu tuendelee kuwa na upeo wa kufanya vizuri zaidi kwa sababu tunahitaji kukua zaidi na zaidi.
Okay.
Yes.
Ibraah, moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa sana sasa hivi Tanzania kwamba wamiliki wa lebo wana kasumba ya kupandisha ngoma kwenye kazi za wasanii wao.
Yeah. Yeah.
Yaani kama mmiliki wa lebo fulani, msanii wake anapoachia kazi na yeye anaachia kazi, it means nguvu ya kumpush dogo ambaye anakuwa chini yake inakuwa ndogo.
Yes.
Kwako hiyo pia unaifeel kitu kama hicho kwamba unaona kama mbona sasa bosi ananipandishia kazi tena?
Mimi kuna kipindi nilikuwa naongea kabisa na Harmonize like my brother, mi sina muda wa kumsubiri mtu, like wewe ukiona like uko sawa na kazi zako, wewe achia kazi yangu, kwa sababu kila mtu ana fans wake, kila mtu ana vitu vyake, right? And akanambia ni sawa kuachia hivyo, lakini kwa sasa hivi kitu ambacho kimefanya watu watuachie kazi ni kwa sababu ya hizo nini ambazo zimetokea za distribution.
Hizo na distribute.
Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, walezi wetu BASATA, shirika maalum linalohusika na mambo ya musician na sanaa yetu ya Tanzania limewafikia, na nadhani watalifanyia wepesi zaidi, kwa sababu kwa msanii kama mimi kukaa miezi 6, miezi 7 sijapokea mapato yote 8 na sijatoa kazi yoyote, na maana nashindwa tena kuinvest kwenye career yangu.
Mapato 8?
Yani miezi 8 kushindwa kupata mapato yangu.
Okay.
So inashindwa tena kuinvest kwenye kazi yangu, inaniwea vigumu kuendelea zaidi na zaidi.
Okay.
Yes.
Juzi kati hapo Country Boy alipokuwa anatambulisha wasanii wake, tulipiga naye story na akasema yeye na wewe mnapiga story sana.
Yeah.
In fact, akatuonesha wakati yuko kwenye, I mean yuko njiani anaenda kwenye show, amekuwa anaongea na wewe na kweli tuliona kabisa pale.
Yeah. Yeah. Yes, yes.
Ikanifanya nijiulize, kuna siku tutategemea collab kati ya Ibraah na Country Boy au na Anjella au na
Yeah, sisi wote ni Ibraah. Yani hapo ungesema tu ni Ibraah na Ibraah. He's my friend and my brother kwa sababu ametangulia kwenye game, anajua vitu vingi, and sometimes yes of course lazima niongee naye kwa sababu mimi sijakwazana naye. Kama wameshindwana yeye na bosi kwenye mipango yao ya kikazi, like yeah, hii ni management bwana, hiki sio sawa, hiki sio sawa, wao ndo wamekuwa tofauti. Like mimi sijawahi kukoseana naye chochote, hatujawahi kupishana lugha, hatujawahi kukoseana popote. So sometimes nakutana naye studio like yo bro, inakuaje fresh?
Ukienda studio zingine.
Yeah. Yes of course.
Okay. Na huyo ni Country Boy.
So yes.
Kwa Killy, Chidi na Anjella ni same same, maana kuna mmoja alisema umpokelee simu.
Killy na Chidi sijawahi kushindwa kupokea simu ya mtu, ni sio kweli. Yaani huyo ni muongo, kadanganya.
Kweli?
Yes of course, kwa sababu sina hiyo tabia na sina hiyo roho. Sijawahi kukwazana na mtu yoyote. Ile mimi naita bado ni familia yangu, kwa sababu hata kipindi Harmonize anasign wasanii aliniambia, mdogo wangu anataka kuongeza wasanii. Nikamwambia sawa. Ni kitu kizuri sana kwa sababu hata nyumbani kwetu mimi wakati naishi na mama yangu tulikuwa mimi na kaka zangu na wadogo zangu, kulikuwa na challenge kidogo. Lazima pawe na challenge ili familia ichangamke.
Kila mtu anataka mama amuone.
So yes, me I thank God naongea nao vizuri, na hata atakayenipigia simu na hata kama kuna yoyote anahitaji labda kuulizana na mimi chochote, asisite anipigie, kwa sababu hivyo ni vitu vyao wao, mimi havinihusu.
Anjella mara ya mwisho umeongea naye lini?
Ni muda kidogo kwa sababu yeye mwenyewe pia inawezekana yuko busy na vitu vyake. Like kuna kipindi nilikuwa nampigiaga simu lakini nilikuwa namkosa.
Patikani hapo okay.
I think alikuwa hapokei labda.
Okay.
Yes.
Na Chili na Kidi? Chili anaitwa Chidi. Yeah.
Chidi na Kidi. Nadhani Kidi niliongea naye juzi juzi tu, nilikuwa niko maeneo ya Mlimani nadhani akanipigia simu like wewe inakuaje? Nika fresh mwanangu, inakuaje poa? Hivyo tunaishi, yes, salam, yes.
Salamu tu. Okay.
Yeah.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao walifurahi sana Baba kurudi kwa mama, kwa maana ya Harmonize kurudi kwa Kajala.
Yeah, of course.
Lakini sasa hivi imeonekana mambo sio mambo, wameachana na mpaka maneno mitandaoni.
Yeah.
Wewe kama mtu ambaye ulikuwa unaiona ile kama ni couple ina kuinspire, your favorite couple, sasa hivi hawapo tena.
Yeah.
Kuna ugumu wowote unapata kwenye kuishi na mshikaji kwa sababu ya kidogo unaweza ukamention Kajala kidogo nini, au kuna vitu ambavyo Kajala alikuwa anasababisha viwe favored kwako, sasa hivi kidogo vinakuwa vigumu?
Mapenzi ni mapenzi tu. Cha kwanza nilikuwa nafurahia kurudi pamoja kwa sababu niliita ni watu ambao wamepitia mengi, lakini yale yote yale wakayaona ni kawaida kwa sababu kuna mapenzi ndani yake. Kwa sababu mimi naamini kwenye mapenzi ni kitu kikubwa sana. Yes, kuna vitu huwezi kushare na baba na mama, lakini utashare na mpenzi wako, right?
Exactly.
So mimi niliita ni improvement nyingine kwa upande wangu wa maisha yangu, kwa sababu kwanza sikuwahi kuona, right? And kama imetokea wamepishana, tunaita ni kipindi kingine katika maisha, kwa sababu maisha yana vipindi tofauti.
Si unajua wamepishana, sio kama imetokea. Si unajua?
Yes, kama wamepishana ni wao wenyewe, sijajua walivyopishana wamepishana vipi. So ndio maana naiweka kwenye in good way, like kama wamepishana au kama kuna mtu aliamba na mimi naenda zangu, so ni wao wenyewe na ni kipindi kingine kwenye maisha. Maisha na vipindi tofauti.
Inakuuma. Unataka utoe mfano gani sasa?
Iniume mimi. How come, why? Yani naumia, yani naumia.
Sasa si Madam CEO.
Naumia from where? Yani mimi hapo nimepata kidogo nafasi ka kumtania tania bro kidogo.
Okay, niambie kitu. Kitu gani unakimiss kwa Kajala?
Siwezi kuwa mwongo, mimi sijawa na mazoea ya ukaribu na Kajala, like yes, nakumbuka hata kwenye simu nishawahi kuongea naye tu mara moja, like Ibraah, yes, nimepewa hela yako na brother yako nakuwekea hapo kwenye simu, like okay cool. Basi sijawahi kuwa na
Ilikuwa hela nini?
Ilikuwa hela nini? Wewe unatakia nini? Huyu mlea mbea huyu.
Nataka kujua, nataka kujua. Okay, niambie sasa hivi kama unataka kuweka mahusiano yako public, ni mwanamke wa aina gani ambaye wewe sasa huyu nikimpata wa aina hii mwenye hiki na hiki, mimi ndo nitamweka public sasa hivi?
Yeah. Always nasemaga tu ni mwanamke muelewa, kwa sababu ujue kazi zetu sisi zina changamoto sana. Changamoto yake ni kwamba kuna vitu unaweza ukafanya ambavyo vinaenda kinyume na mapenzi, kwa sababu wewe umeimba reality ya mapenzi, so unatakiwa uoneshe watu kwamba mapenzi ambayo nimeyaimba ni ya design hii yako hivi. So kwa mtu ambaye anakupenda na moyo wake kabisa amekukabidhi wewe, unafikiri ana feel nini? So nahitaji tu mtu ambaye atakuwa ananielewa na kuzingatia kitu ambacho namuelekeza.
Okay.
Yes.
Ni kitu gani ambacho wewe unakitumia kama starehe tofauti na kufanya muziki?
Ni mziki, kuswim kidogo. Yes, maboya maboya yale, kupanda panda maboya. Yes.
Hicho ndo kitu unatumia kama starehe kwako.
Yes.
Mara ya mwisho umefanya hiyo starehe yako unayoipenda ni lini mpaka ukasema damn, sasa nimeenjoy?
Jana. Jana.
Pale kwenye swimming nilikuwa.
Sio pale. Mimi na kwangu.
Kwako kuna swimming pool.
Yeah, of course.
Okay.
Yes.
Ibraah, mwisho, kazi yako inatoka lini? Since mashabiki zako waisha kumiss sana na wanaongea sana.
Mimi nadhani soon kwa sababu kila kitu kiko sawa. Na nani hayo mambo ya distribution hizo wamefikia huko kwa tumewafikia kwenye wahusika zaidi, walezi wetu BASATA. Nadhani kila kitu kitakaa sawa kwa haraka zaidi kwa sababu wao ndo walezi wetu. Kama kuna tulipoteleza, kama kuna ambapo wao au watu wengine wameteleza, lakini kwa msanii kama mimi kushindwa kutoa nyimbo miezi 8, hiyo kali yangu inakufa jamani.
For real, ndo maana nawaulizia mashabiki.
Yeah, tunamwomba Mwenyezi Mungu afanye wepesi zaidi, lakini mimi ni mtu ambaye narekodi kila siku. Hata sasa hivi hapa nimetoka hapa kukesha leo nikaenda zangu nyumbani kulala, nimepigiwa simu tena bana kuna 1 2 3 nilikuwa hata sijui. So kabisa I thank God and ni kitu kikubwa kwa sababu Single Again ni nyimbo kubwa sana.
Ulikuwa hujui?
And hatuzungumzi kwa sababu ni my brother, lakini ni nyimbo kubwa. Mtu akifanya kitu kizuri mpongeze kwa kitu kizuri ili azidi kufanya vizuri zaidi.
Niambie kitu cha mwisho tu nikuache uende na mambo yako.
Yes.
Amapiano inaharibu Bongo Flava?
No.
Why?
Kwa sababu kila mtu anapofanya kitu chake, wewe ukiamini kwamba unataka kuikuza Bongo Flava, basi fanya kitu kikubwa ambacho kitakuja kuonesha kwamba amapiano sio kitu kizuri cha kupenda zaidi kuliko kitu cha kwetu, kwa sababu cha kwetu ni bora zaidi. Hauwezi kuimba mashairi yani ni mabaya au umeimba nyimbo mbaya watu wapende tu kwa sababu ni Bongo Flava. Watu wanapenda kitu kizuri, right?
Oh, yeah?
So mimi nawa promise kwamba hata kama nitakapokuja pia sitofanya tu amapiano, nitafanya na Bongo Flava kwa sababu ndo mziki ambao umenikuza kufika hapa nilipofika. I believe in Bongo Flava. Thank you so much guys. One love.
Mobutu Sese Seko. Asante kwa muda wako Ibraah.